Mazungumzo ya kujadili mgomo kati ya wanachama wa TSC, KUPPET na KNUT yakosa mwafaka. Msururu wa ajali uendelea kushuhudiwa humu nchini, huku watu wanne wakifariki huko Meru na wengine watano wakifariki na Mbale huko Busia. Na kwenye makala maalum tutakueleza jinsi taa zinavyoweza kutumika kwa urembo na hata katika kutia nakshi mavazi. Na michezoni, Julius Tanki aibuka mshindi katika awamu ya 6 ya mbio za nyika kule Sotika. Marhaba, ni tarehe 3 ya mwezi wa Januari mwaka 2015, siku ambayo itakuwa ni pigo kuu kwa wazazi iwapo lile tishio la walimu kuandaa mgomo litakuwa ni lenye kutekelezwa. Mapema hii leo muungano wa walimu ukiongozwa ule wa KNUT pamoja na wa KUPPET pamoja na chama cha kuajiri walimu humu nchini TSC walifanya majadiliano ambayo hayakuzaa matunda. KUPPET walikataa ofa iliyotolewa na serikali ilhali KNUT wakisusia kuhudhuria mkutano huo. Hivyo basi kuna hofu kwamba siku ya Jumatatu mgomo utaendelea kama ulivyopangwa. Lakini kando na hayo, tuelekee kwenye taarifa ya tanzia ambapo watu 8 wamepoteza maisha yao mapema hii leo katika ajali mbili tofauti, moja ikiwa katika barabara ya Meru kuelekea Isiolo, huku nyingine ikiwa katika kaunti ya Busia, barabara ya Mumias kuelekea Busia, ambapo lori la kubeba miwa lilibingiria mara kadhaa na kuwaua wafanyikazi wanne. Lakini kama Francis Mtalaki anavyoripoti, utepetevu wa madereva unadhihirisha kwamba jinsi jinamizi la ajali za barabarani linavyotuandama katika siku tatu mfululizo tangu kuanza kwa mwaka huu.
Kwa siku ya tatu mfululizo, jinamizi la ajali barabarani linaonekana kutuandama. Hii ni baada ya watu wanne zaidi kupoteza maisha yao usiku wa kuamkia leo katika barabara ya Meru kuelekea Isiolo baada ya matatu yenye uwezo wa kubeba abiria 7 kugongana na lori.
Sasa venye shuttle ilikuwa inakuja, inaonekana dereva alikuwa amelala, si akaingia nini nyuma ya trela.
Ni madai ambayo yanasemekana kutokana na uchovu waliokuwa nao dereva huyo na kusababisha ajali, wakati ambapo jamaa aliyenusurika hafahamu ni vipi alipojipata katika hospitali ya Kiirwa anapopokea matibabu.
Just realized kwamba we were straight directly to the vehicle. That's when I don't know whether I became unconscious, because up to that one I knew nothing until when the police officers came to help me.
On arrival, he was unconscious. We received him. We took the x-rays, chest x-ray, pelvic x-ray, head skull x-ray, which had minor injuries.
Ajali ya Busia ni ya pili kuripotiwa hii leo, huku watu wanne zaidi wakiripotiwa kupoteza maisha yao baada ya lori la kubebewa miwa kubingiria mara kadhaa. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo pamoja na majeruhi, lori hilo lilikuwa likiendeshwa kwa njia ya kasi kiasi cha hata wafanyikazi wa kupakia miwa kwa wakati mmoja walilalamikia utepetevu wa dereva huyo ambaye anasemekana kuingia mafichoni.
Wakati wa kupiga kona hivi, lori ikaanguka tu hivi ikalalia watu wenye walikuwa kwa miwa juu.
Ajali za leo zimeongeza idadi ya waliofariki kuwa zaidi ya watu 20 kwa siku tatu tu, hasa ikizingatiwa tangu kuanza kwa mwaka huu kumekuwa na visa vingi vya ajali barabarani, huku idara ya trafiki wakitakiwa kukaza kamba zaidi ili kuzuia Wakenya kuendelea kupoteza maisha yao. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Naam, ikiwa tungalipo kwenye taarifa ya mikasa na majanga ni kwamba bwana mmoja wa huko Kitengela anakadiria hasara aliyopata baada ya karakana yake kuteketea moto mapema hii leo. Na vile vile familia moja huko Elgeyo Marakwet inaomboleza kifo cha mtoto wao vile vile ambaye alifariki baada ya nyumba yao kushika moto. Moshi mkubwa ulionekana ukifuka katika karakana hii iliyopo katika eneo la Chuna mjini Kitengela, na matokeo yake ikawa ni kuchomeka kwa mali ya mamilioni ya fedha. Ni mkasa ulianza kwenye gari moja na kuenea hadi kwenye magari mengine matano yaliyokuwemo katika karakana hiyo. Moto huo pia hukusaza baadhi ya mashine zilizokuwepo ndani ya karakana hiyo, huku mmiliki wake akiingiwa na hasira kwa kuona mali yake ikiishia kuwa majivu. Na kwa hasira Akataka kujirusha motoni ili aungue na jasho lake.
Inasemekana na wale ambao walikuwa hapa ni kama imetoka kwa gari moja ambayo ilikuwa kwa garage. Tunataka tu kuwashukuru wananchi kwa sababu ya vile ambavyo wamejitokeza kusaidia.
Kutokana na hali hii, wazima moto na hata walinda usalama walikuwa na wakati mgumu wakimzuia mmiliki huyo kuzua maafa zaidi. Na katika eneo la Bugar, kaunti ya Elgeyo Marakwet, moto mkubwa ulisababisha kifo cha mtoto mwenye umri wa miaka 5
Wakuja watusaidie kweli.
na kuunguza vibaya watu wengine wawili, huku mali ya thamani ikisalia kwa majivu.
About 16 units of timber houses had been razed down by fierce fire. In the process, quite a number of unestimated value property razed down by fire.
Problem hapa Bugar ni maji. Kwanza hakuna maji, tuna water kiosk yenye sijui ilianzishwa mwaka gani, mradi ya maji ya Maisipe Water Project ilianzishwa zamani, ni water kiosk peke yake, hakuna maji.
Mkasa mwingine wa moto umetokea katika eneo la Githunguri na kuchoma maduka ya biashara katika eneo hilo. Visa vya mikasa ya moto vimekuwa vikiongezeka pakubwa, huku Wakenya wakitakiwa kwa uangalifu zaidi. Na tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee kwenye taarifa nyingine ambapo kufuatia kisa cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi Alan Wadi kufungwa miaka 2 kwa kosa la kumtusi Rais Uhuru Kenyatta, Wakenya wametoa hisia mbalimbali kuhusiana na hatua hiyo ya mahakama. Wachanganuzi wa masuala ya katiba wanasema kwamba huenda hatua hiyo ikaiweka sheria kwenye mizani inayoegemea upande mmoja, hasa baada ya wanasiasa waliopatikana wakitoa matamshi ya chuki kuachiliwa huru bila ya kufunguliwa mashtaka. Mohamed Mahmud anaangazia taarifa hiyo kwa kina zaidi.
Hapo jana mwanafunzi wa chuo kikuu mwenye umri wa miaka 25 Alan Wadi Okengo almaarufu Lieutenant Wadi aligonga vichwa vya habari pale mahakama ilipomsukuma jela kwa miaka 2 kwa kumtukana Rais Uhuru Kenyatta. Ingawa alikiri mashtaka mawili yaliyomkabili ya kueneza jumbe za chuki na kumdunisha afisa mkuu wa umma, Lieutenant Wadi hakupokea huruma kutoka kwa hakimu Ann Kaguru.
I think the judgment was so unfair to some extent because it's only one person.
Kwa kweli ni vizuri mtu aangalie kile anachosema, na kabla ya kutamka jambo angalia kwanza litaleta madhara gani.
Vile vile mwenyekiti wa chama cha wanasheria nchini Eric Mutua anasema kuwa huenda hatua hiyo ya mahakama ikatoa sura tofauti kabisa na jinsi suala la matamshi ya chuki yanavyochukuliwa nchini.
Itakuwa ni vibaya sana kama ujumbe ambao mahakama inatuma kwa wananchi ni kwamba hili jambo ama hili kosa la hate speech linafasiwa tu kufanyika ama kutendeka kwa wale wanyonge ama watu wa kawaida.
Ingawa mitandao ya jamii kama vile Twitter na Facebook imetumiwa kueneza matamshi ya chuki na kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya jamii, sheria ya matamshi ya chuki zilitayarishwa kulenga viongozi walio na hadhi katika jamii.
Tulikuwa tunatengeneza hii sheria ili watu ambao ni watu wa siasa, ambapo wakiongea maneno fulani wanaweza sikizwa na wale ambao wanawafuata, na hao watu wanamfuata wanaweza fanya vile wameambiwa fanya.
Akizungumza na KTN kwa njia ya simu, mwenyekiti wa tume ya utangamano na maridhiano Francis Ole Kaparo, hata hivyo, amepinga madai ya sheria kuegemea upande mmoja.
Whoever it is that involves himself or herself on matters hate speech must face the law.
Katika sura ya 4 ya katiba ya Kenya sehemu ya 33 b inamzuia yeyote kukiuka haki za uhuru wa matamshi yake kwa kueneza propaganda, uchochezi utakaosababisha vurugu, matamshi ya chuki, kueneza chuki dhidi ya jamii fulani au kumdhalilisha yeyote na kumsababishia watu kumdharau.
It is supposed to be used to arrest the situation. First of all, they have to define clearly what hate speech means.
The National Cohesion and Integration Act was passed to stop that kind of thing in the first place.
Itakumbukwa vyema mwaka 2012 aliyekuwa waziri wa mazingira Chirau Ali Mwakwere alisamehewa kwa matamshi ya chuki katika uchaguzi mdogo wa Matuga. Vilevile viongozi mbalimbali serikalini wameachiliwa huru kufuatia matamshi ya chuki. Kama wasemavyo, sheria ni msumeno na hukata pande zote, lakini kesi ya mwanafunzi huyu kufungwa miaka 2 imewaacha Wakenya na misimamo mbalimbali, huku baadhi yao wakihisi itakuwa funzo kwa wengine na baadhi yao wakihisi sheria imelalia upande mmoja. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Naam, sasa mtazamaji, kwenye ile taarifa yetu kuu ambayo tuliangazia hapo awali ni kwamba mkutano kati ya tume ya kuajiri walimu humu nchini na chama cha walimu KUPPET umefeli baada ya chama hicho kukosa kuelewana na tume hiyo ya kuajiri walimu. Chama hicho kimesema kwamba tume hiyo pamoja na wizara husika wameshindwa kuheshimu makubaliano walioyaweka, huku chama cha KNUT kikikosa kuhudhuria mkutano huo. Wametangaza kwamba mgomo huo utaendelea kama walivyoupanga.
Baada ya vuta ni kuvute kati ya tume ya kuajiri walimu TSC, vyama vya walimu KUPPET na KNUT, chama cha walimu cha KUPPET hii leo kimefanya mkutano na tume hiyo, wawakilishi wa Wizara ya Elimu, Wizara ya Fedha na Wizara ya Leba. Mkutano huo aidha haukuzaa matunda baada ya makundi hao kukosa kuafikiana na ikabidi wanachama wa KUPPET kujiondoa.
It is unfortunate that so far nothing tangible can be explained from the kind of engagement we have had with the Teacher Service Commission.
Mkutano umeshambaratika na tunataka kusema kwamba walimu wajitayarishe ifikapo Monday kwamba hakuna kufungua shule.
Wanadai kuwa tume hiyo imekiuka makubaliano walioweka, ikiwemo kupunguza pesa za likizo, yani leave allowance, kupunguza marupurupu ya kufanya kazi kwenye mazingara magumu, huku makubaliano ya kuongezwa mishahara yakikosekana kwenye mapendekezo ya tume ya kuajiri walimu.
We also expected leave allowance. What we have been treated to is a continuum between 4,000 and 10,000, 4,000 and 10,000. The lowest paid teacher will be taking away 4,000. The highest paid teacher will be going home with 10,000.
Ni hapo jana tu ambapo chama cha wazazi kinachoongozwa na Musa Ndunda kilidai kuwasilisha kesi mahakamani na kupata agizo kutoka kwa mahakama kwamba mgomo huo usifanyike.
We shall never, never again are we going to support teacher strikes in this country. We shall never, because they are counterproductive. Schools are failing, mashule yetu yanafanya vibaya.
Wametangaza kuwa bado mgomo upo baada ya mkutano huo kufeli na kudai kuwa hawakupata nakala la agizo la mahakama inayosemekana kusimamisha mgomo huo.
Tunaambia wazazi kwamba hatufungui shule. Kwa hivyo Board of Governors na ASA chairman waende shuleni wakae huko ndio wa protect mali ya shule.
Kwa mujibu wa TSC, wamewaagiza wanafunzi kuripoti shuleni kama kawaida Jumatatu ijayo. Kauli kwamba mgomo upo bado inasalia baada ya mkutano kati ya vyama vya walimu na tume ya kuajiri walimu kugonga mwamba. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.
Naam, taarifa hiyo ya kuvunja moyo kuhusiana na mgomo wa walimu basi ndio inatufikisha katika sehemu ya mapumziko, na kwa sasa basi napumzika. Nitakaporudi nitakuwa na taarifa inayofungamana na ubunifu wa mavazi ya taa, na kusihi usiende mbali. Ya mwilini na hata kutumika na wavuvi kwenye shughuli zao. Tyson Mageto na Brenda Mareri ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu vya hapa nchini wanakusudia kuelimisha jamii kupitia ubunifu wao huu. Elvis Koski ametuandalia makala yafuatayo kuhusu ubunifu huu wa vimulimuli.
Katika jiji la Nairobi tunakutana na Titus Maguto na Brenda Ireri. Ni wanafunzi wa chuo kikuu ambao hujishughulisha na kutengeneza mavazi yanayonakshiwa kwa taa. Tyson anatuchukua hatua kwa hatua. Ni kazi inayohitaji uvumilivu mkubwa. Wao hujishughulisha pakubwa na shughuli hii, nia yao kuu ikiwa kuboresha usanii na sanaa. Isitoshe, ni uvumbuzi unaokidhi mahitaji yao ya kimsingi.
What I'm wearing is an LED suit. This is just a jumper that is lined with LED strip lights.
We see these things, these LEDs on cars and stuff. So we are at the stage, we're discussing on our robotics project. Then she mentions to me, by the way, why don't we put this on clothes? As it started off as a joke, as a Halloween costume.
Mavazi haya huibua hisia mseto, hasa kwa wale wanaokutana nao kwa mara ya kwanza.
Oh God.
You have people calling you Satan. You have even cops stopping you and even letting you go because they find it weird. They don't stop you because you violated the rules. They stop you because they're wondering why you're glowing in the car. And then, hey guys, like this one time I light it up in the matatu, and then the lady sitting right next to me starts screaming, Yesu, ni mwisho.
Awali wawili hao walikumbana na changamoto tele, ila katika siku za hivi karibuni mambo yameonekana kuwatengenea. Fauka ya hayo, wanafunzi wa shule za upili hufaidika pakubwa kutokana na uvumbuzi huu.
We are making such suits for as safety jackets, rescue jackets, for the entertainment industry, for example, for waiters and waitresses.
Kutokana na uvumbuzi huu, wavuvi na wasanii watapata dawa mjarabu. Aidha, itawapa njia mbadala na mbinu tofauti ya kufanya kazi zao.
There's been a lot of interest, but you cannot just hit the market with a substandard product. So as a policy, us as U-Turn Solutions, we believe in improving. We improve, make your product the best it can be, then hit the market with it.
Huku swala la ukosefu wa kazi ukiendelea kuzonga taifa la Kenya, wawili hao wamejitolea kwa hali na mali kufanikisha mipango yao ya siku za usoni, huku wakiwa na matumaini makubwa ya kuielimisha jamii.
It's nice inspiring people through educating them by robotics.
Licha ya vijana wengi kulalamikia ukosefu wa ajira nchini, ni dhahiri na wazi kuwa kuna nafasi nyingi za kujitononoa. Sasa ni jukumu la muungano wa uvumbuzi nchini kutathmini ubunifu huu kwa kina. Elvis Kosgei, KTN Leo.
Na kwenye taarifa nyingine ni kwamba kutokana na uchache wa vyumba vya kuhifadhia maiti katika eneo la Keu huko kaunti ya Elgeyo Marakwet, hali hiyo imemsukuma mzee mmoja kuendeleza shughuli ya kuhifadhi maiti kwa kutumia maji na hata mchanga. Ni shughuli anayodai kuirithi kutoka kwa wazee wake na sasa anaiendeleza kazi hiyo kwa njia mahsusi. Elvis Kosgei kwa mara nyingine tena basi na maelezo zaidi.
Kaunti ya Marakwet imesifika sana kwa kuibua ubunifu aina yake. Ni juzi tu katika eneo la Kobil ambapo tulimwangazia kijana mmoja mwenye ujuzi wa kukumbuka maandishi na hata nambari za zamani. Na kwa kile kinachoonekana kuwa sadfa katika eneo jirani ya kaunti hiyo, mzee Simon Komen ameibua njia mbadala ya kuhifadhi maiti. Kwake ni mkoba aliourithi kutoka kwa marehemu babu yake.
Tulipata kama wazee wakitumia hii, wanasema hii mchanga inachukua, ukiongeza maji inakuwa baridi sana, kwa hivyo inachukua muda sana. Hii ni sand. Yeah. Sio mchanga yote, ni ile changarawe.
Mwanzoni mzee Komen alisita kutuonesha hatua muhimu ya kuhifadhi mili pindi mtu anapokufa. Kwake aliona utakuwa mwiko ambao ungempa bahati mbaya, lakini baada ya kumrai kwa muda alitufunulia siri yake.
Tunatengeneza briki yetu ya kuwekea mtu ambaye ameaga maiti.
Komen hujishughulisha pakubwa na shughuli hii bila kumlipisha yoyote kama njia mojawapo ya kuhifadhi maiti za wakazi wa eneo hili. Mchakato mzima hufanywa ndani ya nyumba ya wale waliofariki, ila kwa maonyesho haya shughuli nzima ilifanyiwa nje.
Baada ya kuchukua mwili, hata sehemu hiyo tu wanang'oa mchanga inatolewa hapo. Yeah, kwa sababu inawekwa ndani ya nyumba, sio nje ya nyumba. Yeah.
Awali wenyeji wa eneo hili walidhikika kusafirisha maiti hadi kwenye mochari zinazodaiwa kuwa mbali sana na maeneo haya, ila kwa sasa mzee Simon Komen amepata dawa mjarabu ya kupunguza gharama hizo. Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi.
Naam, kwa mashabiki wa michezo sasa ni zamu yenu. Huku wanariadha wakijiandaa kiustadi, ari yao kuu ikiwa ni kujumuishwa katika kikosi kinachowakilisha Kenya kwenye ubingwa wa mbio za nyika kule Beijing. Julius Tanki aliibuka mshindi katika awamu ya msururu wa mbio za nyika eneo la Sotik. Mercy Cherono alishindwa kustahimili makali ya chipukizi na hivyo basi kumaliza katika nafasi ya tano.
Baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu kwenye awamu ya tano katika msururu wa mbio za nyika, bingwa wa mashindano ya Jumuiya ya Madola mita 5,000 Mercy Cherono alishiriki katika awamu ya sita iliyoandaliwa Sotik, kaunti ya Bomet. Cherono alikuwa na kibarua kigumu kujaribu kustahimili upinzani mkali kutoka kwa chipukizi ikiwemo Caroline Chepkoech, Agnes Chebet na Faith Chepngetich. Faith Chepngetich alimakinika na kumaliza wa kwanza baada ya dakika 27 sekundi 90, hii ikiwa ni mbele ya Agnes Chebet na Caroline Chepkoech katika nafasi ya pili na ya tatu mtawalia. Mercy Cherono ambaye ari yake kuu ni kuwa kwenye kikosi kitakachowakilisha Kenya kuwania ubingwa wa mbio za nyika Beijing, China mwaka huu, alimaliza katika nafasi ya tano.
I congratulate the junior women for what they have done, especially for my club. The race was a bit hilly, but though it was like training, so my body is coming up and I hope for the best in the coming trail.
Julius Tanki aliibuka mshindi katika kitengo cha wanaume baada ya kuandikisha muda wa dakika 24 sekunde 29.6. Davis Kiplagat akawa wa pili, naye John Lang'at akamaliza katika nafasi ya tatu.
Nilikimbia first cross country Nairobi, nilikuwa position 2, na kuja Iten position 1, Nyahururu position 1 na hapa position 1. So ninashukuru Mungu.
Kikosi kitakachowakilisha Kenya katika ubingwa wa mbio za nyika kule Beijing, China kitachaguliwa tangia Februari tarehe 14 mwaka huu. Moses Wahesi, KTN Michezo.
Mabingwa mara nne wa soka barani Africa, Cameroon, wanatarajia kutoa taji lao la tano mwaka huu. Hata hivyo, watakumbana na upinzani mkali kutoka kwa Ivory Coast kwenye kundi D. Mali na Guinea pia watakuwa wakitarajia kujikatia tiketi ya raundi ya pili kwenye kundi hilo hilo. Robinson Okenye anatuarifu zaidi.
Kwa muda sasa Ivory Coast imeshindwa kutamba katika soka barani licha ya kuwa na wachezaji wa kutajika. Elephants, mabingwa Africa mara moja pekee, wamepigiwa upato kung'aa mwaka huu. Licha ya kukosa mshambulizi Didier Drogba aliyestaafu, kocha Herve Renard anatumai umahiri wa Yaya Toure na Wilfred Bony utasaidia timu hiyo kutoa taji hilo. Guinea ambao wameorodheshwa katika nafasi ya 39 duniani watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya wapinzani wao kwenye kundi hilo. The National Elephants ambao walishiriki fainali takriban miongo mitatu iliyopita wanatumai wataubwaga wapinzani wao na kufuzu kwenye raundi ya mchujo. Licha ya Cameroon kufuzu mbele ya Ivory Coast kwenye mechi za mchujo, timu hiyo imejumuishwa pamoja na Mali na Guinea kwenye kundi D. Mara ya mwisho Lions kucheza katika fainali ya kombe hilo ilikuwa ni mwaka wa 2000 waliposhindwa na Pharaohs. Licha ya kustaafu kwa Samuel Eto'o na kutojumuishwa kwa Alex Song na Aso Ekoto, wana Cameroon wanatarajia kuongozwa na Steven Mbia watakapokuwa wakisaka ubabe wa Africa. Mechi ya ufunguzi ya Cameroon itakuwa dhidi ya Mali. Mali walishiriki mechi ya fainali ya kombe hilo miaka 43 iliyopita, lakini wakashindwa na wapinzani wao Zaire. Licha ya kuonekana wanyonge kwenye kundi hilo, Les Aigles watakuwa wakitarajia kuwashangaza vigogo wa soka barani Africa. Mali wataongozwa na kiungo wao Seydou Keita kwenye dimba hilo. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mtazamaji, katika ile hali ya kumalizia malizia sasa na kupeleka hadi katika kaunti ya Bomet ambapo kulikuwa na hali ya vuta ni kuvute baina ya maafisa utawala na kundi moja la vijana kutoka Bomet waliokuwa wakiandamana kwa kile walichokitaja kama kunyanyaswa na baadhi ya wasimamizi wa kaunti hiyo. Maafisa hao wa utawala walilazimika kuwazuia vijana hao ili kudhibiti maandamano hayo yaliyotatiza shughuli za kawaida za eneo hilo. Vijana hao walidai kwamba utepetevu na ufisadi katika serikali ya kaunti hiyo kumechangia pakubwa kwa wao kunyang'anywa mojawapo afisi waliokuwa wakiimiliki hapo awali. Aidha, walimtaka gavana wa kaunti hiyo Isaac Ruto kuingilia kati ili kuweza kutatua mzozo huo.
We want our Youth Empowerment Center back. Our main mission here is not to politicize anything, but we are just after what is rightfully ours as it is enshrined in the Constitution.
Our offices and our facilities has been taken away, and we are sounding now an alarm and saying we want our offices back.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, bali natamatisha taarifa za KTN Leo Wikendi kwa hivi sasa. Umekuwa nami Ahmed Darwesh, panapo majaliwa yake Maulana. Hapo kesho utakuwa na mwenzangu Mashirima Kapombe. Kutoka kwangu basi nawatakieni nyote usiku mtulivu na vile vile nawatakia mwaka mpya wenye heri na ufanisi. Kwa heri kwa sasa.